Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Leo tuna ugeni maalum kutoka nchini Japan ambao tumezungumza nao kuona namna gani tutashirikiana nao ili kusudi tuweze kuanzisha huduma nyingine ambayo haipo hapa Benjamin Mkapa au hapa nchini inapatikana kwa uchache sana. Na kama mnavyofahamu, Benjamin Mkapa iko katikati mwa nchi, ni sehemu ambayo ni rahisi kufikika kwa mwananchi yoyote kutoka pande zozote za nchi. Kwa hiyo serikali kuwekeza hapa Dodoma ni jambo jema sana na ni habari njema sana kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu watafikika hapa, watafika kwa urahisi na kuzipata hizi huduma ambazo ni nadra hapa nchini. Kwa hiyo leo tuna mtaalamu kutoka Japan ambaye ni Profesa Akio pamoja na ujumbe ambao ameambatana nao kuja hapa. Lengo ni kuja kuzungumza na kuona namna gani watatusaidia katika kuboresha huduma za upasuaji ubongo kwa maana ya neurosurgery. Huduma hizi zipo, tuna wataalamu wanaotoa hizi huduma, lakini viwango au teknolojia inayotumika zinatofautiana. Sasa leo wanakuja kutushirikisha teknolojia ambayo ni ya juu zaidi, ambao wao kule tayari wanaitumia, na wao kupitia mazungumzo ya awali wameonyesha nia ya kutusaidia hata kutupatia kifaa maalum kwa ajili ya kutolea hayo matibabu kwa maana ya angiosuit. Angiosuit nakumbuka mtakuwa mmesikia kwa Moi na sehemu zingine kama Mloganzila hapa Tanzania, lakini Benjamin Mkapa sasa na yenyewe inaenda kuwa hospitali ambayo kupitia mashirikiano na hawa wadau tutapata angiosuit. Angiosuit ni mtambo unayetumia teknolojia ya kisasa kwa maana ya kutumika kwenye matibabu mbalimbali, hususan matibabu ya ubongo pasipo kufungua fuvu. Kwa maana hiyo tunafahamu kabisa tuna wagonjwa wenye matatizo ya ubongo, hususan wagonjwa ambao wamepata kiharusi au stroke kwa jina jingine la kitaalamu. Stroke, tuna wagonjwa wengi tunafahamu, ndugu zetu, majirani, marafiki. Kuna wagonjwa ambao wanapata ugonjwa wa kiharusi kwa maana stroke kutokana na shinikizo la damu na magonjwa mengine ambayo yanapelekea mgonjwa anapata kiharusi. Sasa kifaa hiki ni muhimu sana katika kutibu wagonjwa hawa. Nyie ni mashahidi ya kwamba mgonjwa akipata stroke mara nyingi muda mrefu anakaa ICU, wanatumia gharama kubwa, lakini hata uponaji wake ni wa taratibu sana, na wengine wanaishia kupata ulemavu, lakini wengine wanapoteza maisha. Kwa hiyo uanzishaji wa huduma hizi ambazo tunazilenga kwenda kuanzisha kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Japan, ina maana tutaboresha haya matibabu ya wagonjwa wanaopata kiharusi. 60% ya hawa wagonjwa inasadikika kuwa inatokana na damu iliyoganda kwenda kwenye mishipa midogo ya ubongo na kuziba na kufanya ubongo usipate hewa ya oxygen, na matokeo yake ule sehemu ya ubongo hiyo inaathirika, ndo sehemu inayoshughulika na kuongoza mwili. Sehemu ya ubongo iliyoathirika ndo unaona mtu sehemu hii imeparalyze. Kwa maana hiyo teknolojia hii itawezesha kwa haraka sana kwenda kutoa kile kidamu ambacho kimeganda na kufungua ule mshipa wa damu ili kusudi damu endelee kusafiri na kupeleka oksijeni sehemu hiyo ya ubongo ambayo ilikuwa imeathirika. Kwa maana hiyo mgonjwa huyu atarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa ndani ya muda mfupi. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa tukiwalaza wagonjwa ICU, wanakaa muda mrefu kule, tunaendelea kutumia dawa ambayo bila kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Lakini uwepo wa teknolojia hii kupitia hawa wadau kutoka Japan, ina maana tutaweza sasa kuwahudumia wagonjwa wa stroke kwa haraka na wao wakarejea kwenye hali zao za kawaida na kurejea kwenda kuzalisha mali au kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi na kuepusha pia madhara kama kupata ulemavu au kukaa muda mrefu hospitalini ambapo unajikuta umetumia gharama kubwa. Serikali yenyewe inabeba gharama kubwa kuwatibu hao wagonjwa, lakini pia hata familia zenyewe zinaathirika kwa sababu mgonjwa anakaa muda mrefu hospitalini. Kwa hiyo leo nitaka tu rasmi niwajulishe wananchi kwamba kuna huyu mgeni wetu kutoka Japan ambaye amefunga safari kutoka huko pamoja na ujumbe wake. Tunawaeleza kwamba sasa Benjamin Mkapa inaenda kuingia mashirikiano na hawa wadau kutoka nchini Japan kwa ajili ya kuanzisha sasa hizi huduma ambazo hazipo hapa, lakini pia zinapatikana kwa uchache sana hapa nchini. Na ukilinganisha idadi ya Watanzania tulivyo wengi zaidi ya milioni 60, ina maana huduma hata chache ambazo kwa zinapatikana hazikidhi Ule idadi ya wananchi. Kwa hiyo uanzishaji wa huduma hizi inaenda sasa kuongeza upatikanaji au kwa urahisi wa hizi huduma hapa nchini ili kusudi wananchi waweze kuzipata na kuzitumia. Kwa maana hiyo tunaye Profesa Akio kama nilivyosema, ambapo tulipata bahati mtaalamu wetu mmoja Dr. Humba alienda Japan kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huko na akaweza kuonana na huyu profesa wakazungumza, lakini bahati nzuri zaidi huyu profesa anafanya kazi na taasisi moja ya Kijapani ambayo tayari tunashirikiana nayo katika huduma za upandikizaji wa figo kwa maana ya Tokushukai Medical Group. Kwa hiyo imekuwa sasa ni bahati kwamba Tokushukai Medical Group ambao pia tunashirikiana nao pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma katika huduma za upandikizaji wa figo, sasa tunaongeza huduma nyingine kupitia mahusiano hayo hayo ambayo ni hii huduma sasa ya kutibu magonjwa ya ubongo kwa kutumia hiyo angiosuit. Kwa hiyo tunaenda kuongeza, tunatoka kwenye upandikizaji wa figo ambayo imeshaimarika, tunaenda kuanzisha huduma nyingine ya upasuaji wa ubongo kwa kutumia angiosuit pasipo kufungua. Ni huduma ambayo haihitaji kufungua fuvu. Ina maana ni kupita kwenye mishipa ya damu unaenda mpaka kwenye mshipa wa damu kwenye ubongo ulioathirika. Kwa maana hiyo tunaendelea kuwashukuru sana Wizara ya Mambo ya Nje ambao wameratibu zoezi hili na kuhakikisha kwamba mahusiano haya yanaenda kufanikiwa. Naishukuru sana Wizara ya Afya ambaye ndio wizara mama inayotusimamia sisi kuturuhusu kuendelea kuingia mashirikiano na wadau kutoka nchi mbalimbali ili kusudi kuboresha huduma za afya hapa nchini. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania waendelee kuzitumia huduma zinazotolewa hapa Benjamin Mkapa, kwamba sisi kama watumishi wao, watumishi wa umma, tutaendelea kutumia akili zetu, maarifa yetu na ubunifu kuhakikisha tunaendelea kuboresha hizi huduma. Mwisho wa siku mwananchi aweze kupata huduma kama zinazopatikana huko Japani na nchi nyingine zilizoendelea. Tunataka hizi huduma zipatikane hapa hapa kama ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan inavyotuelekeza kwamba tuboreshe hizi huduma na mwisho wa siku twende kwenye utalii wa matibabu. Kwa hiyo tukizianzisha hizi, tunaamini kabisa kwamba pia tutaweza kuvutia wagonjwa wengine kutoka nchi za jirani. Najua hizi ni huduma nadra sana hata kwa wenzetu. Kwa hiyo kupitia mashirikiano haya tutahakikisha tunazianzisha na tunaziboresha, na mwisho wa siku hata majirani zetu waje kutibiwa hapa, na mwisho wa siku ndio ile azma ya Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan itakuwa imetimia ya kwenda kwenye matibabu ya utalii.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.